Story inayotrend hivi sasa inamuhusu Juma Magoma pamoja na Young Africans, ambapo taarifa iliyotoka leo inasema ya kwamba Juma Magoma amekamatwa na polisi baada ya kutoka katika Mahakama Kuu ya hapa Dar es Salaam. Taarifa inasema kwamba Juma Ali Magoma pamoja na Geoffrey Mwaipopo wamekamatwa kwa kosa lililofunguliwa na mwanasheria wa Yanga ambaye ni Simon Patrick kwa kudai ya kwamba wawili hao wamehusika moja kwa moja kugushi saini za nyaraka mbalimbali. Jacob Masenene ambaye ni wakili wa Magoma pamoja na Geoffrey amesema kwamba kosa ambalo wamekamatwa nalo linaweza likaombewa dhamana na wao tayari washafanya kila jitihada ya kuomba dhamana ya wawili hao. Magoma na Mwaipopo wamekamatwa leo baada ya kutoka Mahakama Kuu kusikiliza rufaa ya kesi yao dhidi ya bodi ya wadhamini wa Yanga ambayo imeahirishwa mpaka tarehe 21 mwezi Agasti, ambapo upande wa bodi ya wadhamini wa Yanga watakuwa washapokea wito kutoka kwa mahakama hiyo. Hiyo ni leo, lakini tujikumbushe baada ya Magoma kupewa taarifa ya kwamba atahitajika kulipa fidia kwa klabu ya Young Africans, kuna maneno ambayo aliyaongea na naomba niyanukuu. Hapo jana Juma Ali Magoma aliuonya uongozi wa Young Africans kuingilia kesi yake dhidi ya bodi ya wadhamini wa klabu ya Yanga, akisema kwamba kitendo hiko ni hatari, kwani yeye aliishtaki bodi ya wadhamini ambayo sio kosa kuishtaki katika mahakama za kawaida, lakini uongozi wa klabu ukawa kimbelembele na mahakama zake za soka. Amesema yeye binadamu asipopata haki yake anaweza kupeleka vielelezo vyake katika shirikisho la soka duniani ambapo ni FIFA, kuwa klabu hiyo ilimpeleka mahakamani. Akizungumza na kituo kimoja cha habari hapa nchini, Mzee Magoma amesema kwamba ataendelea kupambania haki yake, ambapo siku ya kesho atakata rufaa dhidi ya bodi ya wadhamini ya Yanga ambayo ilikuwa ni leo. Kwa hiyo ina maana ya kwamba leo aliomba kukata rufaa na imekataliwa. Hivyo leo ndio maana akakamatwa na polisi kwa kudai ya kwamba aligushi nyaraka zilizopelekwa pale mahakamani. Sasa je, sakata hili la Juma Ali Magoma pamoja na Young Africans litaendelea nini baada ya hapa Magoma kukamatwa? Tafadhali subscribe channel yetu kupata mwendelezo wa story hii ya Magoma dhidi ya Young Africans.